Ushauri huo ameutoa wakati wa uzinduzi wa uvunaji wa mpunga katika bonde la Shinyanga Usaani. Mkuu huyo wa mkoa amesema kambi za Jeshi la Kujenga Uchumi JKU kwa sasa zinatakiwa kujitegemea kwa baadhi ya mambo, hivyo amelitaka jeshi hilo kuachana na kilimo cha mpunga pekee na badala yake kulima kilimo cha mboga mboga kwa kuweza kujiongezea mapato na kujiinua kiuchumi.
Kazi hii inayofanywa ni kazi kubwa, kazi ya msingi, kazi ya kupoteza nguvu. Sisi kama mkoa tutajitahidi kuona kwamba nguvu hizi haziendi bure. Tutaongeza nguvu zetu zote kuona kwamba mpunga huu tumeuvuna na umemalizika. Kwa hivyo kamanda, ukikwama kwa hili, mpunga lazima umalizike, niambie ili tumalize kuuvuna. Sasa hivi kambi za JKU zinatakiwa zijitegemee baadhi ya mambo. Sasa kama kujitegemea, mpunga tu hautoshi. Sasa hivi biashara ya matikiti imekuwa biashara kubwa mno kwa nchi nzima. Na kwa tabia ya matikiti hapa miezi mitatu mnaweza mkalisha wete nzima pengine na shake. Sasa nadhani hili soko lipo linakusubirini nyinyi. Sasa ni mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya yakatusaidia kiuchumi. Naomba na haya muyape nafasi, muyape uzito ili tushirikiane tubadilishe mkoa wetu.
Naye afisa mdhamini Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, ndugu Juma Nyasa, akitoa maelezo juu ya uvunaji wa mpunga amesema.
JKU wote wa Pemba basi huwa wanashiriki katika kazi hii. Kwa hiyo si kazi ya kambi hii ya Msaani tu peke yake, ni JKU yote kwa ujumla wake. Na vile vile kuweza kutusaidia kuweza kupata nguvu kazi, kwa sababu katika uvunaji ukivunwa kwa haraka zaidi itakuwa ndo vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine, basi tutaomba msaada wako uweze kutusaidia.
Pia mkuu wa uzalishaji mali kutoka Jeshi la Kujenga Uchumi Usaani, Kapteni Saidi Abdallah, amesema kilimo cha mpunga kwa msimu huu hakikuwa vizuri kutokana na hali ya hewa ilivyo pamoja na miongo ya mvua inavyokwenda.
Yetu ndo kama hiyo uliyoiona marehemu mheshimiwa, pamoja na kusaidia kufanya vizuri, lakini pia tutasema hali haikuwa nzuri kwa sababu kutokana na hali ya hewa, nafikiri sote tumeiona. Na sisi tunalima hivi sasa ambayo hatulimi irrigation, tunalima ni rainfed. Hichi kilimo cha rainfed kutokana na hali ya hewa ya sasa kimebadilika, lakini tunasema tunalima, tunamuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ametusaidia.
Takriban gunia 350 za mpunga zinatarajiwa kuvunwa katika kipindi hiki cha mavuno ya mpunga na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU zone ya Pemba katika bonde la Shinyanga Usaani. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.